Mimi nakupa ulisi kabisa. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa babu yangu.
Siku mimi ukisikia nimekufa, ukienda Masasi stand pale kwa juu pale, sawa?
Eh.
Si pana kituo cha polisi kile?
Eh, nakijua kile.
Kile kituo cha polisi mimi cha kwangu kile.
Dada, samani. Samani. Mambo vipi?
Poa.
Wapi tena?
Naenda nyumbani kwetu.
Samani, unaweza kunipa kama dakika 3 4 5 tukaongea hivi kidogo? Eh, samani lakini.
Hachukui muda mrefu kwa sababu nataka niwahi kwenda nyumbani maana babu yangu ni mkali.
Hamna, sichukui muda mrefu sana, dakika kadhaa tu tunaongea maneno mawili matatu hivi ya kheri, ya kheri. Eh? Samani kwanza sijakuuliza jina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Shishi.
Okay, mimi naitwa Firstborn. Ah, ila jina lako zuri hilo Shishi.
Asante.
Sasa bana, mimi nilivyokuona unatokea hapa nikasema ah, mbona kama yangu kiportable, chungu imejitanda vizuri, pendeza, mtoto wa Kiarabu fulani kama. Sasa mimi bana niseme mengi sana kwa sababu umesema unawahi kwa babu yako. Mimi kwetu sasa Mangaka hapo, tokea Mangaka. Unaona? Mimi bana nimekupenda, yani nataka niwe na mke, nataka nioe. Lakini nikaona wewe unanifaa. Yaani nilivyokuona ulivyotokea moyo ulivyostuka nikasema jitanda kule, uzuri ule, mimi mbona ananifaa yule kuwa mke wangu?
Sasa nisikize nikwambie. Hiyo habari ya mimi kuwa na mtu ya achana nayo. Ila tu nataka nikuulize. Unanipenda kweli?
Hamna, unajua moyo haulazimishi kupenda. Unaona? Moyo kikitokea kitu ukamwona unayempenda, moyo lazima utaitika. Kwa mimi moyo umeitika kwako dadangu. Nakuomba unielewe.
Nisikize nikwambie.
Ndio.
Unajua bwana, mimi sikujui, wewe unijui. Lakini katika kutengeneza mahusiano siwezi kusema kwamba labda kujuana au nini inaweza ikasaidia sana. Lakini cha msingi kwamba kama upo serious kweli na unanitaka kweli na umenipenda, usije ukawa kijana wa hovyo.
Mimi niko serious.
Kweli?
Kweli kabisa.
Na unanipenda.
Na nakupenda tena sana.
Na unataka kunioa.
Niko tayari hata leo.
Basi kama unanipenda na unataka kunioa, twende kwa babu yangu ili mimi niende nikakutambulishe kwamba babu, mimi nimepata mchumba ndio huyu hapa anataka kunioa.
Haina shida. Haina shida.
Kweli?
Kweli.
Kijana uko serious?
Yeah. Mtoto mzuri kama wewe tena. Kwani nikatae?
Basi twende.
Haya twende. Nimesema ndo huku.
Sasa bwana wewe, labda tu nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ndio.
Mimi nakupa ulisi kabisa. Umenielewa vizuri?
Nakuelewa babu yangu.
Siku mimi ukisikia nimekufa, ukienda Masasi stand pale kwa juu pale, sawa?
Eh.
Si pana kituo cha polisi kile?
Eh, nakijua kile.
Kile kituo cha polisi mimi cha kwangu kile. Kwa sababu miaka ya 90 nikakaa nikafikiria niwe na vitega uchumi.
Ndio.
Nikasema cha kwanza nijenge kituo cha polisi cha kwangu. Kile mimi cha kwangu. Nikajenga kituo cha polisi kile.
Ndio.
Ehe. Wakati huo mimi miaka hiyo jua Tanzania lilikuwa kali sana. Kwa hiyo serikali ikaomba watu vijana wenye nguvu mashupavu wakaweke viraka mbinguni. Mimi nilienda kuweka viraka mbinguni kwa sehemu ambayo mbingu imetoboka, mimi nashona pale. Nashona. Nikapata hela nikajenga pale. Ila sikumaliza. Nilipokuwa nakaa Mwena kule, nilikuwa nimeanzisha biashara ambayo nilibuni mimi mwenyewe peke yangu. Nilichokuwa nakifanya pale, nikanunuaga kondomu zile. Kwa hiyo watu wanakuja wanakodisha, mimi wakimaliza wanazileta nazifua, wanakuja tena wanakodisha. Anaenda mwingine anatumia huko, akimaliza analeta kwangu nafua na namaliza hivi. Nikapata kaela ndio nikajenga pale. Sasa ukiona mimi nimekufa ndo kama hivi. Mimi
Karibuni.
Asante. Nije nikuwekee kitu kwanza. Okay, karibu.
Asante sana. Asante. Babu, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Kwema?
Kwema.
Ah, vipi?
Babu, ulivyoshinda? Shikamoo kaka.
Baza sasa hivi.
Salama.
Kwa hiyo wewe subiri kwanza.
Poa vipi? Poa.
Kwa hiyo wewe toka ulivyosema unaenda kwa shoga yako, kwa hiyo sasa hivi ndo unaleta kwa ngwaru zako hapa. Hivi ungekuja hapo ungenikuta mimi nimedondoka hapa, si mngenipeleka kwa mganga nyinyi mkasema babu amedondoshwa na jini, kumbe njaa.
Babu basi jamani, si ndo nimerudi.
Sio umerudi, lazima nikueleze ukweli. Wewe umesema naenda tu mara moja hapo kwa stahimili, narudi sasa hivi. Sasa kwa stahimili ndo kwa stahimili. Hivi kwa nini wewe shishi unakuwa hivi wewe? Na nitakuchalazia kweli kweli mimi.
Babu sikiliza basi. Mwache dada kwanza, mpe nafasi. Kwa sababu hapo alipo hapo amekuja na mgeni. Hatujui huyo mgeni wa heri au wa shari.
Ah.
Ngoja aseme tusikie.
Mimi kama maiti sikai na damu. Nimepunguza moto, acha mayai yaive sasa. Haya, kulikoni?
Babu, mimi hapa nilivyoenda kule kwa shoga yangu kule.
Oho.
Sasa wakati narudi njiani ndo nikakutana na kijana huyu handsome boy.
Yaani kama mimi zamani enzi zangu hivyo hivyo, ndio maana nikawa na kalawila sana yani. Ehe, endelea.
Basi kwa hiyo nilipokutana naye kijana
Acha kucheza vidole kama unatongozwa vipi?
Ay babu basi jamani. Sasa si nataka nikwambie.
Ehe.
Ndo nikakutana naye kijana akaniambia ananipenda, ananitaka kunioa. Kwa hiyo nikasema kama kweli unanipenda na kijana anaonekana yuko serious kwa sababu nilikwambia twende kwa babu kakubali. Ndo nimekuja naye hapa.
Kwa hiyo baada ya kutongozwa huko ukubali mbele yangu au mimi ndo nikubali? Umetongozwa wewe, jibu nitoe mimi.
Kaka mwambie bwana babu, lakini mbona unielewi?
Sio mwambie na wewe unashindwa kumuelekeza babu yako.
Hata mimi nimemuelekeza anielewi.
Sikia babu. Anachokifanya huyu anakuja kukupa taarifa. Kwenye pita pita zake amekutana na mwenzake huyo hapa. Bila shaka hao wamekutana huko na wameshapendana. Huyu anakuja kukupa wewe ripoti kwamba amempata mwenzake kutoka tu juu juu, sio vizuri. Kwa hiyo babu, unapewa taarifa, dada amempata mwenzake huyo hapa. Mimi hapa ulivyofika, kama kuna kitu nilihisi na maelezo yake ndio yampita humo humo.
Yaani mjukuu wangu Diata, maelezo ya kiume ni ya kiume tu na maelezo ya kike ni ya kike tu. Yaani hata moja sikumuelewa, lakini wewe umenyosha maelezo, mimi yaani hapo sasa ndo nimeelewa. Ehe, kijana umemlaviu mjukuu wangu
Eh, babu, nimempenda mjukuu wako.
kweli? Umempenda au unataka umkalawile upite hivi?
Ah, nataka nimuoe babu. Nataka nimuoe.
Sio umchezee mwenzio.
Hapana babu.
Haya, na wewe umempenda huyo handsome boy au unataka kumchezea mtoto wa mwenzio?
Babu sasa mimi namchezeaje? Mimi si nimempenda ndo nikaja naye hapa tena uzuri nimekukuta wewe na kaka.
Nyie mna maana nyie. Mi bibi zenu wamenichezea mpaka basi. Yaani kwenye swala hilo mabibi zenu na nyinyi wanawake yaani mwalimu wenu ndo huyo huyo. Sasa kama kweli umempenda mjukuu wangu, kijana, taratibu zipo. Tafuta wazee wenzangu, tafuta jamaa zako, waelekeze, walete barua hapa, na sio hiyo barua unaweka 2,000. Yaani unaweka hela ya maana. Umeona choo changu kile? Nataka niweke kwanza cha gorofa, umeelewa vizuri? Alafu huu mti ni ukate, kwa sababu maembe yanadondoka sana, na alidondokea chooni siku moja likanipiga la kichwa mimi mpaka haja kubwa ikakata hapo hapo, nikaingia ndani
Babu.
Wewe unaniziba mdomo sasa, mgeni hajui nini. Sasa kijana wangu wewe fanya hivyo sawa, mimi ruksa umuoe huyu, sio masuala ya kukalawilana huko.
Asante babu.
Mkikutana tu huko mmeitana, mmepelekana vyumbani, mmepelekana magesiti house huko, mnaanza michezo yenu kwangu kwako kwangu kwako, sio vizuri. Sio, mnanielewa wewe? Babu kafanyaje? Acha niseme ukweli.
Haya, sio hivyo ndo sasa si ndo tayari babu.
Ah, nimekosea ndugu yangu?
Ndio hivyo hivyo babu, au hujakosea.
Sasa nenda kaongee na mwenzio huko, sisi tuna maongezi yetu huko. Baba, fanya mchezo wa kukalawilana haya bila sababu za msingi, sipendi.
Ah, hamna hiyo babu.
Toa barua uoe, mkakalawilane vizuri nyumbani.
Sawa babu.
Sijui unanielewa?
Babu basi.
Shemeji,
Jamani.
Eh, asante sana.
bwana karibu sana bwana. Karibu sana.
Asante sana.
Ulichokifanya ni kitu cha busara.
Eh, ndio.
Ya. Nizoee babu yetu bwana. Wewe ushanyang'anywa bibi.
Hamna shida, nishamzoea.
Ah, na wivu. Wiki moja kwako, wiki moja kwangu.
Babu haya.
Ah, namtoa mgeni, utulie hapo nije nikupikie ule.
Haya, usichelewe sasa. Sawa? Maki asubuhi umenipikia chapati za kuchemsha, humu tumboni nimebaki chai tu. Sasa wewe ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Ah, kai.
Oa.
Niambie.
Uhakika vipi hapo?
Fresh harakati.
Ah, tupo. Mbona kama na mabegi vipi yani?
Ah, ndugu yangu.
Jobu.
Hapa natoka naingia kwa ila mazingira ya mshahara baadaye baadaye nini ile nageuka.
Ah. Da, basi fresh. Mimi nikasema ngoja nimtembelee mwana pale kidogo. Ah, mama la mama.
Ndiyo mama mtu.
Mama.
Poa wewe. Harakati.
Safi, uko poa?
Uko poa?
Analewa moto moto.
Aswa, kama unavyojua.
Wewe tena.
Sema nini mambo? Sema fanya vizuri bora ulipofika. Maana simu yangu yenyewe kwanza imezima chaji. Na hapa nyote nikuta yeye mguu wa kutoka mimi naenda joo.
Hivyo eh? Basi wewe kazini usiende hata sasa hivi. Mpaka nimalize hili jambo langu alafu ndo utaenda kazini.
Au sio? Lakini unajua kwamba kule mimi ndo nakupatia riziki.
Jamani, nimekwambia subiria niongee na wewe. Alafu tukishamaliza na kuongea hapa utachagua mawili, kwenda kazini au kwenda kwenye shughuli zako nyingine. Sawa eh?
Jambo gani tena mambo? Maana kujua wewe. Basi hata kwa mambo ya vigodoro haya. Hakuna chochote mambo ya masherehe na nini ya.
Tena nataka tuongee jambo nyeti tu, naomba unisikilize.
Fresh. Oh, akaye.
Poa familia.
Samahani mwanangu, tupishe kidogo ili niongee na shemeji yako hapa.
Haina noma, mimi na wewe tena.
Au sio?
Haina shida.
Uende wapi? Wapi? Yaani wewe hakuna kwenda sehemu nyingine yoyote, kaa hapo hapo. Yaani ninachotaka kukizungumza hapa kama kesi ipo serikalini kwamba huyu ndo shahidi yangu. Sawa?
Poa, ongea.
Bwana, nimekuja hapa mimi unavyoniona nimeshapata mwenzangu. Yaani mwenzangu nimemzungumzia hapa, nimepata mwanaume bonge la bwana. Tena bwana yule anaonekana ana sasampa na maokoto ya kutosha. Si unanielewa kwanza kipengele hicho? Kwa hiyo ninavyokuambia hapa, mwanaume huyo nimempata leo leo. Mwanaume huyo huyo kakubali kuondoka na mimi kwenda mpaka kwa babu yangu na nimemtambulisha na familia yangu imemkubali. Si unanielewa? Kwa hiyo ninavyokuambia hapa, jambo lele lele, mambo pambe tu.
Mbona sikuelewi? Ha?
Kuna la kumchanganya?
Unachokiongea kwangu mimi akiingia akilini. Mamtu. Kuna nilichokosea lakini.
Hujanikosea, hujanipiga, ila unajua umekosea nini?
Sasa
Ulichokosea wewe ni kunizungusha. Wewe siku nyingi nakwambia basi nioe Musa, una kazi tu ya kunifanya kama chapati nganga nganga, kunioa unioi, unataka uweni kwenda kwetu hutaki, unataka mimi nifanyaje? Katokea mtu yule nimeshushiwa kama Mungu baraka hii ndi niache. Afu mwamba mweupe, yani nakwambia na sisi tumekutana weupe tukikutana tukiza mtoto wetu shombe shombe hivi yani. Kwa hiyo niache nikaolewe.
mpenzi wangu. Labda nakumbuka nilishakuelekezaga. Kuna pesa ambayo nasubiria nikipata mimi nakuoa mke wangu.
Bwana, nisikilize Musa. Mimi hapa nimekuja kukuletea hiyo habari. Maswala ya kuja sijui tumetoka wapi, sijui tulikuwepo wapi. Wewe umetoka tumboni kwa mama yako na mimi nimetoka tumboni kwa mama yangu. Bwana wewe shemeji na walika harusi. Mnataka njoeni, hamtaki acheni. Njoo na maua kama asilei, sawa eh? Njoo na zawadi.
Eti mamtu.
Wewe
Shemeji, shemeji. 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 Astaghfirullah lazima ndo basi tumeshamkosa. Ndugu yangu, pole sana. Hivi huyu amelogwa au itakuwa huyu sasa sijui niongeaje, sijui ndugu yangu.
Oh, akai. Yaani ukiongea hivyo na maana hata mimi pia sikuelewi.
Baby, mume wangu, maji tayari.
Na haya, asante baby. Maji tayari. Joto. Ese.
Rafiki yangu, huyo ndo mume wangu ambaye nakwambiaga. Ndo bonge la bwana wangu. Mume wangu. Umeona shoga yangu?
Nakuuliza wewe mwanaume, unanichukuliaje? Hivi unajua huyu hana haya eh? Tena haya yenyewe sio ya Qur'ani, bora hata angekuwa hana haya ya Qur'ani angeisoma angepata thawabu. Hivi wewe ukoje lakini?
Vipi tena, mbona sielewi shoga yangu?
Ushoga uweke pembeni kwenye masuala ya mabwana.
Sawa eh? Hapa shoga yangu nimekuja na huo ubuyu ambao nilitaka nije nikuhadisie. Sawa eh? Maana kama unavyonijua udugu wako sina baya. Si unanielewa eh? Nimetoka hapo, niko zangu njiani mwenyewe na safari zangu huko, ninapotoka nikakutana na huyu bwana. Si unanielewa eh? Kukutana na huyu bwana, huyu bwana akaanza kushusha mistari yake. Kushusha mistari yake, mimi nikamwambia tu basi kama unanipenda kweli, twende kwa babu yangu. Nikakutambulisha ili babu yangu ajue cha kufanya. Angalia anavyoniangalia macho kama gegereka. Basi nikatoka hapo na yeye mpaka kwa babu. Si nikasema alhamdulillah shishi na mimi nimepata mathna. At least pia niolewe na mimi nitulie kwangu. Ndio kutoka hapo bwana huyu tukaagana. Kuagana bwana huyu nimemsindikiza kaondoka, mimi nikasema nipitie kule kwa yule kichaa wangu. Kufika kule chamba sema nimemchamba kweli kweli, si unanielewa kwamba yule bwana si hataki kunioa. Muda mrefu tu niko naye lakini anazungusha zungusha. Nikasema hapa nishapata bonge la bwana, hii bahati nimeokota dodo chini ya mpera. La, kumbe nimeokota jipu lililoniota kwenye mgongo siwezi hata kuliminya.
Kumbe bwana malaya eh? Wewe ndio tunaongea mipango ya ndoa humu ndani. Kumbe wewe una mipango mingine.
Hapana.
Ah, nini?
Hapana.
Usitikisike, unatikisa kitu gani wewe? Mwangalie na kidevu chake ile kaka na sambusa. Yaani wewe. Wewe. Sasa nisikize nikwambie. Sawa eh? Unapoona watu njiani, unapowaona watu barabarani, acha kuwatongoza tongoza ovyo. Utakuja kutongoza majini ya kukute mambo. Nyang'au wewe, utaki kuja kupata UTI sugu. Nyo.
Kumbe mwanaume ni malaya hivyo eh?
Hamna.
Hamna nini?
Yaani yule dada anaongea tu sana.
Anaongea sana? Anaongea sana au anaongea ukweli? Mbona macho yamekutoka hapo kama nani umebanwa na mlango? Eh? Nakuuliza wewe mwanaume usiokuwa na haya wewe. Yaani unanidanganya humu ndani kumbe unatongoza tongoza huko barabarani.
Hapana, yaani
Kipi hauliziki wewe mwanaume?
shetani
Nina kasoro gani ambacho wewe hauliziki? Kila siku kiguu na njia kupita kutongoza wanawake. Tunaidiana humu ndani mambo ya ndoa, kumbe wewe una michepuko huko mingine. Sasa sikiliza, we mwanaume usiokuwa na haya. Nenda kaoge hayo maji, ukirudi mle ndani kachukue kila kilicho chako. Usinijue, sikujui kwa mzia leo.
Usifanye hivyo.
Nisifanye hivyo nini? Usinijue, sikujui. Nenda kaoge, achana na mimi kwa mzia leo. Pumbavu wewe.
Wewe mbona kama umechoka sana?
We acha tu kaka. Acha. Yaani sio kuchoka hapa, nimetokota kila kitu.
Sasa naachaje wakati mimi sijakuzoea kukuona hivi? Kuna shida?
Matatizo nilokutana nayo huko kaka. Yaani kwanza unajua najua mpaka sasa kanichukuliaje? Umalaya ukubali watu ovyo huko. Ah, kaniweza. Yule mbwa.
Unajua ukiongea hivyo mimi unaniogopesha dada. Sawa. Hebu nielekeze kuna matatizo gani?
Kaka, mimi hapa nimekuaga naenda kwa shoga yangu. Yule maana sina shoga mwingine mwenyewe, yule ndio ndugu wangu. Sawa. Nimetoka hapa, si unajua tena mambo ya kike. Niende nikamtambie kwamba na mimi shoga yangu nimepata bwana, maana siku zote naye ananitambia na bwana wangu anakaa huko, sasa afanyaje? Nami nikasema leo niende na mimi nikamtambie tena, mimi mwenzake nimepata bonge la bwana, nataka kunioa kabisa. Nimempeleka mpaka kumtambulisha nyumbani. Ndio kufika pale ni msurprise, nimekutana na mimi surprise, nimekutana na umii. Yule mbwa akaniweza. Hapa ninachokimaanisha kaka, yule bwana nilomkuja mpaka hapa nikakutambulisha ni wewe na babu kwamba yule bwana anataka kunioa, na akajimaliza kabisa kwamba mimi hata leo kajibu kwamba fai hapa. Ndio nimemkuta kule kwa shoga yangu.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule jamaa uliotoka naye hapa amejigamba kwa babu anataka kutoa barua na oa sijui na nini.
Tena sio mshenzi yule kaka, anaonekana mshenzi zaidi ya mshenzi. Yaani na ninashukuru Mungu tu kama alitaka atimize jambo lake halikukamilika, ndo ninachokishukuru kwamba bwana yule demu ni muondomole, niachane naye. Yaani mimi wakumkuta kule angetuchanganya na shoga yangu ndo ningekubali haraka haraka.
Dadangu, hebu nielekeze vizuri mazingira ambayo umemkuta huko, eh? Yaani kwamba ni amekaa kama rafiki, mchumba, mpenzi au maana inawezekana amefika mpumzika tu na wewe ndo unatokea.
Yaani mpaka hapa nimekuja kama chizi kalogwa tena, nimemkuta yaani tena bora hata ningemkuta kavaa nguo zake. Nimemkuta bwana yule kavaa msuli na singlet, yani pale kwamba wanatoka kufanya kila kitu.
Yule jamaa na akili. Sasa sikiliza dadangu, wewe wakati ambao upo sio wa kulilia mapenzi. Wewe dadangu ni mzuri, tulia. Yule kwa kuwa ameshaonyesha picha mbaya mwanzoni, achana naye. Wewe rudi nyuma.
Sasa hilo jambo la kwa Musa ndio linaniumiza akili, kichwa kinaniuma, yani hapa bolongata haipo kabisa, haipo, haipo kabisa. Musa yani
Musa ana shida. Sawa? Na ni bora wewe urudi kwa Musa kwa sababu yule tangu yule unakuja hapa basi huyu ndio nini, mimi nilikuwa namwangalia tu. Yule macho ya ng'amba kabisa anaonekana, yani yule macho ya ng'amba dadangu. Si nilikuwa namuona mimi tazama huku mara sijui kekele. Wewe bwana rudi kwa Musa. Ongea na Musa vizuri, muombe samahani. Sawa? Tena kwa Musa hata kama mimi niko tayari kukusaidia dadangu. Kile ndio kivuli chako. Ila sasa yule jamaa wewe anakuja juu juu. Nimemuona ila mimi kwa kuwa wewe umeshirikisha babu. Mimi nikiwa mbele ya babu sina kauli. Ila kama ungeniita mimi pembeni bwana huyu hivi, yule ningentimua mimi kabla ya babu. Ndio nakwambia hiyo.
Kaka, yani wewe ukuwepo. Yaani kama ukuwepo basi ungeagiza malaika wako wakaja. Unajua nimemchalazia yule Musa. Nimemtukana kama simjui. Nimechamba kichambo chote unachokijua cha dunia mpaka cha kizazi kipya. Chote maliza maliza. Na kumtambia kwamba mimi nimeshapata bwana naenda kuolewa. Haya. Sasa sijui nimeolewa, sijui nimejioa.
Ninachokijua mimi. Kama hujanijaribia kumuua, yani hujanitilia sumu, hujamuonyesha kisu, hayo yote yanawezekana, si maneno tu hayo. Musa anakubali bwana dadangu, hebu acha kwa kinyonge. Sijakuzoea hivyo ujue.
Ndugu yangu,
Niambie bwana.
yaani kama nilivyokuelekeza. Yaani mimi hapa kuhusu swala la wasichana tena sitaki.
Hapana, usizungumze hivyo bro.
Kai, yaani sidhani tu utanielekeza kitu gani nikakuelewa. Yaani hakuna watu wabaya kwenye hii dunia kama watoto wa kike. Ila sijui wewe mwanzangu mpaka sasa hivi unafikiria kipi?
Kwa upande wangu mimi kuhusu mimi na mchumba wangu bwana, suni tu hapa na kualika ndoa rafiki yangu.
Au sio?
Eh.
Fresh ndugu yangu, mimi nitakuja, mbona nitaenjoy tu.
Eh. Karibu.
Asante. Mambo.
Safi, mambo.
Musa mambo.
Unaongea na wewe?
Kwa ndugu yangu ndio hivyo.
Samahani Shemkai, unaweza kutupisha kidogo na mazungumzo na rafiki yako?
Hapo ulipo usiinuke na kwenda sehemu yoyote ile. Sawa?
Sawa, hebu nitulie.
Tena wewe achana nayo.
Musa, Musa, nielewe basi. Najua kweli una hasira na mimi na hautaki kuzungumza na mimi, lakini mimi hapa sikuja kwa ubaya, na ndio maana nimeomba Shemkai atupishe mara moja. Kama itashindikana hapa, basi twende tukazungumzie mambo yetu ndani.
Tena wewe nisikilize. Sawa? Sikutarajia kama utafika tena katika maeneo haya. Sio, umenielewa? Na siku uliokuja kuniongelea maneno machafu, Kai alikuwepo. Sasa sijui leo kimekutuma nini ufike hapo mwambie sema Kai toa basi na nini nataka kuongea toa wewe. Kai, hapo hakuna kutoka. Kama unaweza ongea, huwezi pita hivi. Sijui umenielewa?
Sawa. Musa, lengo la kuja hapa ni kutaka kuzungumza na wewe unisamehe, kwa sababu nimegundua kwamba yule sio sahihi kwenye maisha yangu, na haikuwa hivyo, na pia sikutakiwa tu kuja kukwambia maneno yale niliyotakiwa kukwambia, sababu simjui na sikujua tabia yake, lakini nimekuja kugundua kwamba anatembea na rafiki yangu, na siku ambayo nimegundua anatembea na rafiki yangu, Nimeenda nimemkuta kabisa kwa rafiki yangu nyumbani kwake. Na rafiki yangu mwenyewe ni Sesi, kwa hiyo naomba unisamehe, nimeshindwa tu kusema.
Hebu subiri shemeji. Ni masikio yangu au ni upepo umenipitia vibaya? Ni nini?
Shemkai, hem samahani kwanza. Mimi unanivuruga. Mimi sina rafiki mwingine zaidi ya huyo Sesi nakwambia. Ni yule anayefanya kazi saluni. Kwa hiyo ndio huyo mwanaume ambaye mimi alikuwa anataka kunioa.
Bro, hii kesi ishakuwa ngumu. Hii kesi ishakuwa ngumu. Mimi ngoja niwaacheni kwanza. Nikamaliza jambo langu kwanza huko.
Poa, mimi nimekuelewa.
Haina noma, sina muda kupoteza hapa.
Poa wewe. Nisikilize. Yaani hakuna kitu ulichokikosea. Kauli uliyoiongea hapa. Yaani huyo Kai huyo na huyo Sesi mtu na mtu wake. Sasa ulipokuja kuongea kauli kama hiyo, sawa? Yaani leo ndo umeivuruga kabisa, leo ndo umeivuruga kabisa. Na sijui tu itakuwaje.
Sasa Musa, lakini nilikwambia
So sasa Musa nishakwambia sikuhitaji, si utoke wewe vipi babu?
Sasa mimi nilikuwa najua, lakini mimi nilikuwa najua kwamba Musa na eti Musa na Kai. Nilikuwa najua Sesi na Kai kwamba wana mahusiano. Na ndio maana mimi nikakwambia atoke basi tuzungumze, haya yote yasingetokea.
Sesi na Kai mtu na mtu wake. Sasa sijui tu uko unakwenda itakuwaje, tuna labda alikuwa anaelekeza mazingira ya ndoa. Sasa wewe nisikilize. Kwanza toka. Toka. Nisikilize. Usitake nikuzingue. Tembea. Yaani uliongea lugha sana ambazo yani kila nikikufikiria. Oh, haya nisikilize. Tembea.